Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Radio Sinayo. Msomaji wako ni mimi Suleiman Mpemba, na kwanza ni muhtasari wake. Watu 15 wapigwa na tawi la mchicha na kuvunjika nywele. Bibi mmoja ambaye alikula nyama sikukuu ya mfunguo mosi iliganda kwenye pengo na kuitoa tena sikukuu ya mfunguo tatu na kuendelea kupika mchuzi. Chura mmoja kibonge aipindua daladala chake mkoani na daladala hiyo kupelekwa hospitali na chura kupelekwa gereji kwa ajili ya kuunganishwa mifupa yake. Kunguni ambao wana uzito wa kilo 737 wamebeba watoto wachanga kitandani na kuwatia mvunguni. Mama mtu alipofika watoto hao mapacha hakuwakuta juu ya kitanda. Mwisho wa siku akaanza kupiga kelele, akajua kwamba amechukuliwa ni wachawi.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Mnarani Kijuchu. Watu 17 wasiojulikana waliiba nguo za mama mmoja katika sanduku lake, huku akiwa mama huyo anashtaki kwamba mbunga iliyopitia katika siku hiyo iliharibu katika shamba lake hilo. Nyumba hiyo ilikuwa ikionekana kuezuka kwa mabati baada tu ya kupitikana kwa mdudu chungu. Mdudu chungu aliyekuwa akiajiri katika nyumba hiyo inasemekana aliziponda bati 85 huku akiwa bati hizo ameziachia matundu. Vile vile taarifa ya habari na nje ya nchi inasema Rais Kibwaga aliyekuwa akishtakiwa kutokana na tendo la kumchukua sisimizi na kumlawiti kinyume na maumbile. Tendo hilo limesababisha kwamba nchi hiyo iwe ina hamasa kali ya kuweza kutafuta Boko Haramu na kuwapiga bunduki wale wote wafanya vitendo hivyo vya ulawiti.
Akushinda huyo.
Katika maji yaliyokuwa yakitendeka katika mfano, viatu vyote vimetoka soli za chini kutokana na kulalamika kwa kutokuja kwa mvua kali kipindi hicho kutokana na ardhi kuwa ngumu.
Asikushinde. Asikushinde.
Baadaye taarifa ikawa inarudia nje ya nchi. Ndani ya nchi kuna mafuriko yaliyopatikana baada ya sisimizi mmoja mchanga aliyekojoa baada ya kuzaliwa, huku akiwa anaonekana kuwa na mambo baadhi yake yasiyokuwa sawa, na hayo yapo tofauti. Taarifa ya hivi jioni. Jioni, herufi zote zilizokuwa zimebadiliwa Kirumi zimegeuka kuwa ni za Kichina. Huku
Kati.